Kila siku, njia yote atakuongoza, Bwana atakutunza. Mahitaji yako yote Bwana atatimiza. Kila ombi uombalo atasikiliza. Atakuwa nawe kila siku, njia yote atakuongoza, Bwana atakutunza. Jaribu likikujia, Bwana atakutunza. Tegemea mkono wake, atakuhifadhi. Atakuwa nawe kila siku, njia zote atakuongoza, Bwana atakutunza. Atakuwa nawe kila siku, njia zote atakuongoza, Mungu atakutunza. Atakuwa nawe kila siku, njia zote atakuongoza, Bwana atakutunza. Atakuongoza, Bwana atakutunza.
Wapendwa katika Kristo na wasafiri wa kwenda mbinguni, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Embu come on now. Juu kabisa sasa. Weka na tabasamu. Bwana awabariki sana. Dada Esther, Bwana akubariki kwa huduma hiyo nzuri ya uimbaji. Dada Stella, asante kwa kutuongoza katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Dada Sipora, mkurugenzi wetu wa idara ya wanawake, ambaye pia yuko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya wanawake Union ya Kusini mwa Tanzania, Madam Priska yuko, yani mkimuona hapo mumemuona Priska ndani yake. Tunashukuru kwa kuchagua kuwa pamoja nasi na kwa kutuhudumia asubuhi ya leo. Mama Mtikile, asante sana kwa kutuongoza kwenye huduma ya maombi. Kiongozi wa idara Magomeni, Sister Melinda, thank you hata kwa kunifikiria kwamba na mimi ninaweza nikasimama hapa asubuhi ya leo. Uongozi wa kanisa pia ungeweza kusema tafuta mwingine, lakini wakaridhia Elda Adam Nyando pamoja na mchungaji wa mtaa, na unyenyekevu mkubwa ulioonyeshwa na mwenyekiti wetu mchungaji Petro Muganda kuchagua kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo. Pastor, tunafurahi sana kuabudu pamoja nawe. Bwana akubariki sana. Asubuhi ya leo tutamtazama mwanamke katika Biblia ambaye hafahamiki sana. Jina lake si kubwa kama wakina Hana tuliosikia habari zao. Sio kubwa kama la wakina Sara wa mama wa imani. Hajafika viwango vya wakina Ruth na wakina Esther. Ni mwanamke ambaye hafahamiki sana, na yawezekana umemsoma, tumemsoma, lakini hatujamtafakari sana. Na hata mahubiri ya jina lake sio mengi, na hata tukimweka kwenye mahubiri tunamweka kama ka reference, kama ka footnote. Yani tunamtaja tukiwa tunapita kwenye mastori makubwa makubwa. Leo tutamwangalia mwanamke huyu ambaye kwa kweli ninaweza nikadiriki kusema ya kwamba yawezekana ndiye mwanamke shujaa kuliko wanawake wote walioandikwa katika Biblia. Habari za mwanamke huyu zinapatikana kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21. Jina lake ni rahisi sana. Anaitwa Rispa. Kisa cha Rispa hakianzi wakati amezaliwa, hakianzi wakati wa maisha yake. Ili tuelewe kisa cha Rispa ni lazima twende miaka 400 kabla Rispa hajazaliwa. 400 years before. Baada ya Yoshua kuwa wameingia katika nchi ya ahadi, wanakuta kabila moja pale linaloitwa watu wa Gibeon. Wale watu wa Gibeon baada ya kuona wana wa Israeli wameichukua nchi, haraka walikwenda wakajisalimisha. Haraka sana walikwenda wakajisalimisha kwa Waisraeli na wakasema ya kwamba sisi hatutaki ugomvi na nyie, hatutafanya vita na nyie. In fact, hata mkitaka tuwe watumwa wenu, tuko tayari kufanyika watumwa wenu, ila hatutaki ugomvi na nyie. Yoshua sura ya 9, Yoshua na viongozi wa kabila la Gibeon wanaingia makubaliano kwamba tutakaa pamoja na Waisraeli, kamwe hawatawadhuru watu wa kabila la Gibeon. Mfalme wa kwanza wa Israeli anayeitwa Sauli alikuwa na matatizo, tumesoma habari zake, alikuwa na matatizo makubwa. Huyu jamaa kuna viashiria vyote Pastor Sibora kuamini kwamba alikuwa na mapepo. Yaani kuna muda huwa vilikuwa vinacharuka na vikicharuka hapakaliki. Mapepo haya yakamuongoza for no reason, yani bila sababu yoyote, akaamua kuangamiza watu wa taifa au wa kabila la Gibeon. Kumbuka Joshua ameingia maagano kwamba hatutawadhuru. Sauli akawaangamiza bila sababu yoyote, for no reason kabisa, akawaua. Wakasurvive wachache sana, lakini wengi, na mpango wake ilikuwa awamalize wote. Yaani kama ambavyo Farao alitaka awamalize Waisraeli wote kule Misri, ndivyo Sauli alikuwa amefanya. Miaka 400 baadaye ndio wanakuja kuangamizwa.
Daudi anapoingia kwenye ufalme wa Israel, mvua inagoma kunyesha. Na mvua inapogoma kunyesha, Daudi anakwenda kumuuliza Mungu, kwa nini mvua imekataa kunyesha? Mungu anamwambia ni kwa sababu ya kile ambacho Sauli alikifanya kwa watu wa Gibeon. Daudi anaenda kwa wazee wa Gibeon, the survivors. Anaenda kwa wazee wa Gibeon, anawaambia tumeingia kwenye tatizo katika nchi yetu kwa sababu mvua imekataa kunyesha. Na Mungu amesema ni kwa sababu ya kitendo alichokifanya mfalme wetu wa kwanza Sauli ndio maana mvua hainyeshi. Tufanye nini sasa ili tuondoe balaa hili? Wazee wa Gibeon wakatumia diplomatic language lakini yenye siasa kali ambayo imepandikizwa chuki ndani yake. Akasema sisi hatuwezi tukakuamulia cha kufanya, wewe ni mfalme wa Israeli, wewe ni bwana wetu, sisi ni wanyonge, hatuwezi kukuamulia cha kufanya, lakini tunaamini ya kwamba watoto au uzao au damu ya vijana au uzao wa Sauli ikimwagwa ndio laana itaondoka. Na wakawa very specific ya kwamba ni lazima watu 7 wa nyumba ya Sauli wauawe ili laana hii iondoke. Wazo hili Daudi alijua kabisa haliwezi kutoka kwa Mungu, alijua. Lakini kumbuka Daudi pia ni mwanasiasa, he was a politician. Na ufalme katika Israeli au ufalme popote pale haupatikani kwa kura. Hakuna aliyempigia kura Daudi kuwa mfalme. Ufalme unapatikana kwa kuzaliwa, ufalme unarithishwa, na ufalme wa Daudi hauwezi ukawa imara ili hali kuna damu ya Sauli bado inaishi mtaani. Kwa hiyo akaona hii ni opportunity inayotatua matatizo mawili. Moja, tunawaridhisha wa Gibeon. Mbili, yale masalia salia ya Sauli ambayo yananong'onezwa nong'onezwa kwamba wanaweza wakawa wafalme, ndio wenye uhalali wa ufalme, tutamalizana nao. Akaichukua hii fursa haraka sana Daudi. Mke wake wa kwanza Daudi alikuwa anaitwa Mikal, alikuwa ni mtoto wa Sauli. Mikal hakuwa na watoto wake, lakini Mikal alikuwa analea watoto watano wa kaka yake. Kwa hiyo hawa watoto ambao Mikal anawalea wanamuita shangazi, na hawa ni watoto wa mzawa wa Sauli. Daudi akasema hawa tumeshawapata, lakini tunafikishaje 7? Ndio ikakumbukwa kwamba yupo mwanamke anayeitwa Rispa, na Rispa alizaa na mfalme Sauli. Maana ya neno Rispa ni kitu cha moto au jiwe la moto. Nikisema kwa Kiswahili hamtaipata. Hot thing. Inaleta wazo la mwanamke mrembo, inaleta wazo la mwanamke mwenye mvuto. She was hot. Vijana wa siku hizi wakimwona binti anapita, hot, she's hot. Kwa hiyo Rispa was a hot thing. Dada aliyekuwa ana mvuto, ameumbwa akaumbika, mguu wake sio IST, ni Mercedes Benz ikielekea kwenye V8, kwele shape yake chupa ya Coca-Cola, yani ameumbwa akaumbika, nywele zake ni kama zile zinazoelezwa kwenye wimbo ulio bora, ni kama makundi ya kondoo yaliyoko katika milima ya Gilboa. Yani nywele akifanya namna hii nywele zinaruka namna hii, ngozi yake, the skin complexion soft in texture, appealing, macho yake yana mvuto, lips zake hot. She was a hot thing. Na Sauli akaona this hot girl akitembea mitaa ya Israel, na yeye ndiyo mfalme wa Israel, akasema I need this Hot thing. Na Sauli akaanza kutembea na Rispa, na Sauli hakumpa Rispa heshima ambayo alistahili, kwa sababu kama Sauli alimtaka Rispa angeweza kumuoa, lakini hakumpatia heshima ya kumfanya kuwa mke wake. Alikuwa tu ni concubine, mchepuko, side piece, mpango wa kando, yule ambaye huwa simu zake zikipigwa haziwezi kupokelewa mama mwenye nyumba akiwepo. Hello somebody. Pastor ameanza kwenda mbali sana. Yule ambaye wakionana anamwambia sasa usinipigie mpaka nitakapokupigia mimi. Na Sauli akazaa watoto wawili na mwanamke huyu, 2 boys. Namuonea huruma Rispa. Nilitamani kwamba wasichana wengi wangekuwepo hapa, kwa sababu uchaguzi huu ambao Rispa ameufanya kuanza kutembea na Sauli ulikuwa na faida zake. Ana date na mfalme wa Israel, utamwambia nini? Ni dada ambaye akisimamishwa na traffic anamuuliza, wewe unanijua mimi ni nani? Siongei na mbwa, anaongea na nani? Sinibabaishe. Ilikuwa na faida zake, lakini ilikuwa na hasara zake. Kwa sababu ni kijana gani katika Israeli angepata ujasiri wa kumtokea Rispa ili amfanye kuwa mke? Amechukua status ambayo inamnyima uhuru wa kuwa mke, lakini amefungwa, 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 hana uhuru wa kutengeneza familia yake mwenyewe. Sauli anapokwenda nyumbani kwake jioni, Rispa is left alone peke yake nyumbani na watoto wawili. Mtu yoyote anayekuingiza kwenye maamuzi yanayokuondolea uhuru wako sio mpango wa Mungu kwa maisha yako. Na naongelea uhuru in all spheres. Mtu anakwambia siwezi kukuoa mpaka ubadilishe dini. That's not God's plan for your life. Mtu anakwambia siwezi kukuoa mpaka we... No. Rispa ana enjoy benefit za kutembea na mfalme, lakini hana furaha ya kuwa na uhuru familia yake mwenyewe ambaye anaweza akatembea nao kwenye mamall akisema huyu ni mme wangu, huyu ni watoto wangu. Hana hiyo luxury, na amejifungia milango, hana uhuru. Hakuna kijana katika Israel, tena mfalme mwenyewe ana mapepo mapepo, atajifanya anamtokea Rispa, inakula kwake. Sauli kwa sababu ya hayo mapepo mapepo yake na machaguzi mabovu, he ends up committing suicide. Anajiua Sauli, anajiua kabisa, he kills himself. Rispa sasa amebaki mahali pagumu. Ana watoto wawili ambao hawana urithi, maana hawatambuliki popote pale, na inapaswa walee mwenyewe. Zile delivery zilizokuwa zinaletwa kwa sababu alikuwa anatembea na mfalme, mfalme amekufa, delivery hazipo tena. She's on her own. Na anafanya kama ambavyo wamama wengi wanafanya, anasema okay, this is my problem, this is my mess, I will sort it out. Anaanza kupambana kulea watoto wake. Akiwa anapambana kulea watoto wake, ndio mkuu wa majeshi ya mfalme Sauli anayeitwa Abineri anasema sasa jeshi ninalo, jeshi ni langu, they move at my command. Lakini shida ni kwamba sina legitimacy ya kunifanya niwe mfalme. Ili nipate legitimacy, ngoja niende kwa Rispa, halo, nimwambie Rispa, ninajitolea kukusaidia kulea watoto, na tunapolea hawa wafalme watarajiwa, damu inapokuzwa, mimi nitakuwa nimekalia kiti cha ufalme. Abineri anaanza kutembea na Rispa.
Na hii habari haiwi siri katika Israel. Soma Samuel wa kwanza sura ya 3. Hii habari inavuja mitandao ya kijamii, magroup chat, Instagram. Hey, Rispa jamani, hey, Rispa hapoi, kutoka kwa mfalme mpaka kwa mkuu wa majeshi. Rispa, Rispa. Habari ikiwa inaendelea inamfikia mtoto wa Sauli aliyeitwa Ashosheth. Ashosheth anamfuata Abineri, anamwambia alo, hata kama mzee amekufa tuheshimiane aisee, hatuwezi tukaenda kwa namna hii. Yaani huyu Israeli yote inajua alikuwa mtu wa mzee huyu. Wewe unaanzaje kukatisha katisha naye mitaani wewe? Tuheshimiane. Kwa hiyo uchaguzi huu wa pili ambao Rispa anaufanya, wa kwanza ulimuondolea uhuru, hawezi kutokewa na mtu mwingine. Anapofanya uchaguzi wa pili kuanza kutembea na Abineri, sio tu ameondoa uhuru, lakini amepoteza reputation yake. Mwanamke gani wa namna hii ambaye anaruka na mwanaume huyu, anaruka na mwanaume huyu, anatembea na huyu, anatembea na huyu? Reputation yake imepotea. Abineri hakai muda mrefu, Abineri anauawa. Sasa huyu mama maskini, uhuru wake umeenda, hakuna kijana anayeweza kumtokea. Reputation yake imeenda, maana sasa anaonekana ni muhuni tu, na ameachwa na watoto wawili nyumbani mwake, anawalea peke yake. Na anaamua kufanya kile ambacho mama yeyote yule angefanya. Anasema, this is my problem, I will deal with it. Anapambana single-handedly kulea watoto. Anapambana akicheza nafasi ya baba na nafasi ya mama, analea watoto. Anapambana. Akiwa katika mapambano, ndiyo sasa wamepatikana vijana watano wa damu ya Sauli, wanatafutwa vijana wawili, na watu wanakumbuka kwamba Sauli ana watoto aliwazaa kwa Rispa. Wanakuja askari, wanawachukua vijana hawa wawili wa Rispa na wanalia, mama tusaidie, mama tutetee, mama tuokoe, mama tunauawa. Na hakuna ambacho mama huyu angeweza kufanya. Her world has fallen apart. Baba wa watoto Sauli amekufa, mlezi wa watoto Abineri amekufa. Sasa watoto, kitu pekee chenye thamani, reputation imeenda, uhuru umeenda, kitu pekee chenye thamani mikononi mwake nacho kinatwaliwa, na hakuna ambacho angeweza kufanya. Nothing she could do. Watoto wale saba kwa ujumla wao, watano kutoka katika nyumba ya Mikal, wawili kutoka katika nyumba ya Rispa, wanauawa. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, na wale vijana wawili wa Rispa wanauawa. Na kila alichokuwa nacho Rispa kimeondoka. Uhuru, reputation, ulinzi, na sasa watoto wameuawa. Rispa anafanya nini baada ya kuwa amepoteza vyote? Samuel wa kwanza sura ya 21. No, Samuel wa pili, sorry. Samuel wa pili sura ya 21. Ninasoma kuanzia fungu la 10. Naye Rispa binti Aya akatwaa nguo ya magunia akajitandikia mwambani tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka mbinguni. Narudia tena, naye Rispa binti Aya Akatwaa nguo ya magunia akajitandikia mwambani tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka mbinguni. Kipindi hiki mwanzo wa mavuno mpaka mvua kunyesha ilikuwa ni miezi mitano, 5 solid months. Wala hakuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama wa mwituni usiku. Kisha akamwambia Daudi, akaambiwa Daudi hayo aliyoyafanya huyo Rispa binti Aya suria wa Sauli. Akaenda Daudi akaitoa mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanawe mikononi mwa watu wa Yabesh Gilead walioiba katika njia ya Beshani. Hapo Wafilisti walipowatundika katika siku hiyo waliomuua Sauli huko Gilboa. Naye akaileta toka huko hiyo mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanawe, nao wakazoa mifupa yao waliotundikwa. Kisha wakazika mifupa ya Sauli na ya Yonathani mwanawe katika nchi ya Benjamin huko Zela, karibuni mwa Kish babaye, kaburini mwa Kish babaye. Wakafanya yote aliyowaamuru mfalme, na baadaye Mungu akairidhia nchi. Sasa watoto wa Rispa baada ya kuwa wameuawa, waliuawa kwa kutundikwa kwenye miti. Watu wote baada ya kufanya kitendo hicho waliondoka wakaenda nyumbani, lakini Biblia inasema Rispa aliamua kubaki pale walipoua watoto wake. Pale kwenye mwamba akatandika nguo, akasema nitakaa hapa nikilinda mizoga ya wanangu. Kwa nini Rispa anafanya hii? Kumbukumbu la Torati sura ya 21 fungu la 22 mpaka 23. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyotundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Biblia inasema ikiwa mtu amefanya dhambi impasayo kufa, hawa vijana hawajafanya dhambi iwapasayo kufa, wameuawa as a convenient means ya kutatua tatizo la kidiplomasia na tatizo la kinchi. Mtu huyo hata kama ni mdhambi, Biblia inasema mzoga wake usiachwe umetundikwa juu ya mti. Kama mumemtundika juu ya mti kabla giza halijaingia, toeni mzoga wake mwende mkamzike. Vijana wale saba baada ya kuwa wameuawa na jeshi la Daudi, mizoga yao haikutolewa juu ya mti. Laana kwa Myahudi hata leo sio kuuawa. Laana ni kuuawa na mwili wake kuliwa na ndege na wanyama. Hiyo ndiyo laana. Ndio maana Goliati alimwambia Daudi, nitakupiga na nyama yako nitawapa ndege wa angani wale, kwa sababu hiyo ndio laana ya mwisho kwa Myahudi. Sasa mama huyu anasema, sikuweza kuwa protect wanangu, sikuweza kuwatetea, wamewaua, wamewanyima heshima ya kuwahifadhi ili wasiingie kwenye listi ya watu wenye laana. Na kwa sababu wamewanyima heshima hiyo, mimi nitakaa hapa nikilinda mizoga yao. Ndege hatagusa miili yao, wala mnyama hatagusa nyama yao. Wanangu ambao nilishindwa kuwalinda kwenye uhai wao, nitawalinda kwenye kifo chao. Na anakaa pale, usiku ukiingia, anatengeneza kiunge cha moto huyu Rispa. Anawasha kijiti kule juu kina majani ya moto. Wakija ndege wale vultures usiku, anawafukuza na kiunge cha moto. Wakija mbweha usiku, wakija fisi usiku, ili wale ile mizoga, Rispa yuko pale anawafukuza wanyama ili watoto wake wasiingie kwenye laana ya nyama zao kuliwa na wanyama wa mwituni.
Makoshma hafanyi hii kwa siku moja, hafanyi hii kwa wiki moja. Huyu mama alikaa pale miezi 5, 5 months on her own, peke yake, hana wa kumsaidia, peke yake. Anasema nilishindwa kuwatetea watoto wangu kwenye uhai wao, nitawatetea katika mauti yao. 5 months, miezi 5, usiku na mchana. Analala saa ngapi sijui, anaoga wapi sijui, anakula wapi sijui. Miezi 5 mwanamke huyu anasema nitawatetea watoto wangu hata katika kifo chao. Unajua wiki ya kwanza watu walimuona kama vile chizi, eh? Rispa, si ukubali tu, wameshakufa. You are nobody in Israel. Let it go. She was there. Baada ya mwezi mmoja mjadala unabadilika. Huyu mama yuko in denial. Lakini denial yake inampeleka kwenye uchizi. Huu ni uchizi. Mnaona hajaenda saluni mwezi mzima jamani. Mkipita pale mnasikia harufu ya mizoga, lakini pia mnasikia harufu ya jasho lake. Maana ni kama haogi. Mjadala unabadilika kutoka kwenye denial kwenda kwenye uchizi, but hakuondoka. Miezi 3 mjadala ukabadilika. Jamani, kuna wanawake wana mioyo. Mnaona dialogue inavyoenda, eh? She starts becoming a hero. Hey, huyu mwanamke ni hodari jamani. Hivi amekomaa mpaka leo bado yupo. Mwezi wa 4. Jamani, huyu mama nadhani kuna jambo anapaswa asikilizwe. Nadhani kuna kitu kinapaswa kufanyika. Mwezi wa 5 ndio habari inamfikia Mfalme Daudi kwamba mzee, usidhani hali ni shwari sana. Yule mama bado yuko pale na mizoga, anapambana. Unajua nini? Kwa aibu, Daudi ndio akatuma askari wakaenda kuchukua mifupa ya Sauli, wakaja kwenye hii mizoga miezi 5 baadaye wakaichukua na wakaizika, wakaihifadhi kwa heshima ya desturi ya Wayahudi. Lakini haikutokea kirahisi. Kuna mama alipambana. Alipambana sio tu katika uhai, hata katika kifo. Alipambana mpaka ilipofanyika kwa njia sahihi. She stood her ground. Rispa pamoja na madhaifu yake, kwangu mimi naona ni kama Rispa anakuwa kama model ya Injili. Pamoja na madhaifu yake, namuona ni kana kwamba huyu mama anachukua sura ya Yesu kwa namna fulani. Na namshukuru Mungu, kuna nyakati ambazo anajitambulisha kama mwanaume. Nyakati za vita anaonekana kama mwanaume. Nyakati za kusimama anaonekana kama mwanaume. Nyakati za uongozi anaonekana kama mwanaume. Lakini inapofika kwenye nyakati za kujali, nyakati za kubeba, ninaiona Biblia ikimwonyesha Mungu katika sura ya mwanamke. Mfano ni Isaya sura ya 49 fungu la 15. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, anaweza kumsahau, lakini mimi Bwana Mungu siwezi kuwasahau nyie. Kwenye mambo ya vita Mungu anatokea kwa sura ya mwanaume. Kwenye mambo ya upendo na kujali anasema mimi ni kama Rispa ambaye siwezi kukuachia.
cannot let you go. Nitakaa nawe kwenye uhai na nitakaa nawe hata kwenye mauti. God takes the picture of Rispa. Hilo labda liliandikwa kwa bahati mbaya. Labda liliandikwa kwa bahati mbaya. Kumbukumbu la Torati 32:11. Kumbukumbu la Torati 32:11. Mfano wa tai ataharikishaye kioto chake na kupapatika juu ya makinda yake, alikunjua mbawa zake akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Mungu anasema mimi ni kama tai, ni kama tai, mama tai anavyowabeba makinda juu ya mbawa zake, na yanapotaka kupaparatika na kuanguka, ninakimbia chini yao, ninaweka mabawa yangu, ninawabeba juu ya mbawa zangu. Kama mama asiyechoka kumbeba mtoto wake, kama mama asiyekata tamaa juu ya mtoto wake, kama mama asiyekubali mtoto wake aanguke na kuumia. Mungu anasema mimi ni kama mama huyo, kama Rispa ambaye hakukata tamaa juu ya mizoga ya wanaye. Mungu anasema mimi ni kama mama huyo. Kwenye mambo ya vita, mamlaka, Mungu anajitokeza kwenye Biblia kwa sura ya mwanaume. Kwenye mambo ya upendo na kujali, Mungu anachukua sura ya mwanamke. Ah, pastor, mbona hii injili ngeni? Sio bahati mbaya. Mathayo 23:37. Mathayo 23:37. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku, kama vile kuku, kama vile kuku, sio kama vile jogoo, kama vile kuku, sio kama vile jogoo, kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Kwenye mambo ya vita, kwenye mambo ya command, tunamwona Mungu anachukua sura ya mwanaume kwenye Biblia. Kwenye mambo ya kujali, kwenye mambo ya upendo, kwenye mambo ya ulinzi, Mungu anasema mimi ni kama kuku, ni kama tetea ninavyokusanya vifaranga chini ya mbawa zangu. I cannot let you go. I can't let you go. Can't. Rispa pamoja na madhaifu yake, she models the gospel of a God who does not let go. Mungu asiyeachia, Mungu asiyekata tamaa, Mungu asiyerudi nyuma, Mungu anayepambana kuhakikisha watoto wake wako salama. Rispa, mwanamke aliyepambana mpaka haki ilipotendeka. Being a woman is not easy. Siwezi nikapretend kana kwamba kuwa mwanamke ni jambo rahisi. Sio rahisi tu kwa mfumo wa mwili, sio rahisi tu kwa biolojia ambayo inafanya kiumbe kikae ndani ya mwili wa mwanamke kwa miezi 9 na kitoke kikiwa hai. Sio rahisi kwa majukumu na wajibu ambao Biblia umeweka juu ya mwanamke. Model ya mama, sisemi model ya mke, ninaongelea model ya mama ni Rispa, kwamba as long as Mungu amekupatia uzao wa tumbo lako, Nothing else becomes of a priority. Usingizi unaachana nao, chakula unaachana nacho, kupendeza if it needs unaachana nako. Utafanya vyote vinavyohitajika kwa gharama yoyote ukitetea uzao wa tumbo lako. Being a woman is not easy. Na Rispa ameridhihirisha hilo kwa kukaa nje miezi 5 akipambana sio na maisha ya watoto, na mizoga inayonuka, lakini hata kama inanuka bado ni watoto wake. Yawezekana kuna mama yuko hapa na kuna vitu vinavyonuka kwenye maisha yake. Yuko kwenye ndoa inayonuka, analea watoto wameharibika na wananuka, wananuka pombe, wananuka bangi, wananuka uzinzi, analea watoto wanaonuka. Ninasikia mwangwi wa sauti ya Rispa ukikwambia hupaswi kukata tamaa, pambana mpaka kieleweke. Yawezekana watoto wananuka, wananuka ushoga, lakini ni watoto wako. Wananuka kumwacha Mungu, lakini ni watoto wako, ni wako. Hawaendi kanisani na wananuka, udunia umewatawala, but they are your children. Ni wako, ni uzao wa tumbo lako. Mwangwi wa sauti ya Rispa ninausikia maelfu ya miaka baadaye, leo unasema hupaswi kukata tamaa. Lia, lia mpaka mfalme asikie kilio chako. Na yupo mfalme ambaye huwa anasikia vilio vya wanawake wanaolia. Yupo mfalme ambaye anakujaga kukusanya mabaki ya vile vinavyonuka kwenye nyumba za wanawake na wajane. Yupo mfalme ambaye huwa wakilia hawezi kujizuia, atafanya kilicho bora na atafanya kilicho sahihi. Mwangwi wa Rispa unasema lia, lia, lia mpaka mfalme asikie kilio chako. You can't give up. You can't lose hope. You can't let go. Stand your ground in your knees and in prayer, pleading and supplicating to God. You can't let go, beloved. Ninajua wananuka, ninajua hawakai vizuri, ninajua wanakuaibisha, ninajua wamekukatisha tamaa, ninajua wanakuliza, ndio wamekukatisha tamaa, but you can. Rispa anasema huwezi kukata tamaa, hata kama ni usiku kucha, hata kama ni kwa kufunga na kwa kuomba na kwa kujinyima kula, hata kama ni kwa kuvaa magunia. You can't let go. Stand your ground. Yupo mfalme anayesikia vilio vya wanawake. Madam Chairperson, umefika muda wa breakfast. Let's end it here. Mwaka wangu wa kwanza nikiwa chaplain kule UDOM, first year in ministry. Siku moja nimetoka kwenye maombi kule Coed, wewe umesoma UDOM unapafahamu. Kule Coed ndio ninapewa habari kwamba kuna mama mmoja mshiriki wetu ambaye ni mkazi wa kule Ng'ong'ona, kule mlikokuwa mnaenda kula chakula cha buku kule. Yaani buku unakula na unashiba. Hii dunia hii. Kuna mshiriki wetu kutoka kule Ng'ong'ona, mtoto wake anaumwa na yuko critically ill pale General pale mjini pale. Nikaenda kumuona mama yule. Kwa bahati nzuri ninapoingia hospitali ninakutana na nesi ambaye ni mshiriki wetu katika moja ya makanisa pale Dodoma. Namwambia nimesikia mama fulani, yule mama kumbe ni msabato mwenzetu. Hey. Amelazwa sehemu fulani. Sasa kwa sababu nimekutana na nesi, namuuliza nesi, Hali ya mtoto ikoje? Anasema mchungaji, huyu mtoto ni ile hali inaitwaje ile sickle cell carrier. Ana sickle cell anemia na imefika mahali ambapo sasa mwili una uwezi tena, tunahesabu tu masaa. Hapa tulipofika hakuna tunachoweza kufanya, vyote tunavyoweza kuvifanya tumevifanya pastor, tunasubiri tu. We doubt, ilikuwa ni jioni, sidhani kama ataamka kesho asubuhi. Nikaingia kwenye chumba kile nikamkuta mama na baba wako mule ndani. Mchungaji, sasa hapa nitakuwa mkweli kwa nafsi yangu na najua na run risk kabisa, kwa sababu hiki kitu ninachoenda kukisema kitakaa kwenye media mpaka Yesu atakaporudi. Nilienda pastor kuifariji familia ili wapokee mapenzi ya Bwana juu ya kifo kilichoko mbele yao. Baada tu ya nesi kuniambia hatuna namna, science inasema tumefika mwisho. Mimi mchungaji ambaye nilipaswa kuwa na imani, mimi mtumishi wa Mungu ambaye nilipaswa kuamini ya kwamba yupo Mungu anayeponya, badala ya kwenda kuomba uponyaji nikaenda kuiombea nguvu familia ili wakati utakapofika basi wasimwache Mungu. Na mafungu niliyoyasoma yalikuwa yanaelekea uelekeo huo huo, ya kwamba Mungu ni Mungu hata anapofanya kinyume na mapenzi yetu. Mungu anabaki kuwa Mungu hata watoto wanapokufa. Ayubu inaeleza vizuri. Nikaifanyia counseling familia hii, nikamwombea mtoto huyu na ombi lile. It was a genuine prayer, but it was not a prayer of faith. Halikuwa ombi la imani, ombi kabisa limetoka moyoni, lakini alikuwa na imani. Maana nilikuwa ni ombi ambalo linaniweka mimi muombaji mahali salama. Bwana, ikikupendeza apone, tutakushukuru jina lako. Lakini kwa wingi wa rehema na neema na fadhili zako, ikikupendeza alale. Si unaona ombi la namna hiyo? Yaani ili hata nikitoka tu nikasikia mtoto amelala, basi tunasema pia ni mapenzi. Genuine prayer, lakini not a prayer of faith. Baada ya kuwa nimesoma mafungu na nimeomba nimemaliza, mama wa mtoto alielewa kwamba hakuna kitu kimefanyika hapa. Confession is good for the soul. Nikamwona mama yule, tumemaliza, tunaimba ule wimbo sasa kama vile wa kumshukuru Mungu. Mama akaanza kuweka shuka vizuri kwenye kitanda cha mtoto wake, akamfunika vizuri, ilikuwa limekaa vibaya, akafunika miguu, akafungua kikabati, akatoa kitana, akaanza kumchana nywele mwanae binti, akamchana nywele, akachukua Biblia mama yule akaiweka juu ya mtoto, akaanza kuumimina moyo wake mbele za Bwana kwa ajili ya mwanae. Oh, the woman prayed. The woman prayed a prayer of faith that the pastor could not pray. Mama akaanza kulia, anaomba, analia. Kwa mara ya kwanza nikasikia miungurumo ambayo kama huna roho wa Mungu unaweza ukaamini ni mapepo. Anaunguruma, analia, anaimba, anaunguruma. Mama yule pale General Hospital Dodoma, anaunguruma, analia, anaunguruma. Akaanza kukataa, akasema, Mungu, mwanangu hawezi kufa, sikumzaa ili afe akiwa mtoto. Akasema, huyu mwanangu atamaliza shule, ataolewa huyu, kutoka kwenye viuno vya mwanangu nitapakata wajukuu. Mimi nikaanza kuona ni denial hii. Huyu mama sasa anaanza kupambana na sayansi, analia, anaunguruma, anaimba. Ikapita masaa kama mawili matatu. Sasa mchungaji, unataka kutoka lakini huwezi kutoka, maana mimi pia imani yangu bado hata haijasadikishwa. Baadaye mzee naye akaona sasa huyu mama ni kama vile emotions zimemuoverride, akasema, Pastor, naomba tu nikusindikize uende nyumbani. Nikasema asante Mungu, angalau nimepata namna ya kutoka. Asubuhi mapema naamka, nampigia simu mzee, habari za usiku? Anasema salama, mumeamkaje? Anasema pastor, tunamshukuru Mungu tumeamka salama. Wiki moja baadaye mzee ananipigia simu anasema, pastor, tunamshukuru Mungu tumetoka hospitali. Almost 2 years now, imepita kama miaka miwili nadhani, kama mwaka na miezi. Siku moja naiona status ya yule binti, she was 11 by then, alikuwa na miaka 11. Naiona status ya yule binti amevaa joho kwenye Facebook, anasema namshukuru Mungu nimemaliza degree yangu. There is power. Kuna nguvu mwanamke anapokataa kukata tamaa. Kuna nguvu mwanamke anapochagua kusimama her ground.
Kuna nguvu mwanamke anapochagua kumuita mfalme wa wafalme. Rispa anasema, I will not give up. I will not let go. I will fight to the end. Mwishoni mfalme alisikia kilio chake. Na unajua nini? Ni baada ya Daudi kutoa ile mizoga ndio Biblia inasema mvua ikaanza kunyesha. Oh, kumbe Mungu hakuhitaji watu wa uzao wa Sauli wafe ili mvua inyeshe. Mungu hakuhitaji janja janja ili afanye sehemu yake. When the right thing was done, mvua ilinyesha. Tunalea kizazi cha watu wajanja wajanja, wanaoamini katika kona kona, wanaamini kazi zinapatikana kwa kutoa rushwa ya ngono, wanaamini utajiri unapatikana kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Mama, simama your ground. Watoto wajue baraka zinatoka kwa Mungu. Kama kuna mvua inanyesha, ni Mungu anaiachia mvua inyeshe. Don't give up. Don't lose hope. Don't compromise, for there is a king that hears a woman's cry. Yawezekana yuko mama katika ibada hii ya asubuhi ya leo anayesema, ni kweli pastor, nimekuwa nikilea, nimekuwa nikiomba, nimekuwa nikifanya hivi, lakini ninajisikia kuwa challenged na Rispa asubuhi hii. Ninadhani kuna hatua ya ziada ambayo ningeweza kuipiga lakini sikuipiga. Ni kweli pastor, nimekuwa nikikimbia harufu za mizoga mibaya ya tabia za watoto wangu, za mienendo mibaya. Kuna vitu pastor nimekuwa nikiviona, lakini nimedhani dawa ni kuvipotezea badala ya kumwambia mfalme. Na leo nataka pia nimlingane Bwana kwa ajili ya uzao wa tumbo langu. Mtanisamee ambao bado hamjapata watoto, na ninasema bado, sio ambao hamna watoto, ambao bado Mungu hajawapatia watoto. Mtanisamee. Asubuhi ya leo ninataka wanawake waitikie mwangwi wa sauti ya Rispa unaosema nitasimama na wanangu kwa gharama yoyote ile. Kama yuko mama ambaye anasema kuna mahali ninasimama vizuri, lakini kuna mahali bado sijatekeleza wajibu, haika njoo. Kuna mahali kwenye ada ninalipa, lakini kwenye mambo ya kumjua Mungu bado ninaweza nikafanya vizuri. Yawezekana huko hapa unasema pastor, watoto hawaishi na mimi, wameshakuwa watu wazima, wanajitegemea na wao wana familia zao, lakini na nilidhani wajibu wangu umeishia hapo, lakini leo nimejua ya kwamba hata katika kifo, wakiwa ni mizoga iliyooza, bado nina wajibu wa kusimama kama mama nikimlilia mfalme. Kama yuko mwanamke wa namna hiyo, kama yuko mama wa namna hiyo anayesema bado kuna hatua ya ziada ninapaswa kuiendea, leo ninatamani tumuite Bwana, tumuite mfalme kwa mara nyingine kama Rispa alivyomuita mfalme. Na mimi mfalme tunayemuita, wapendwa, hahitaji miezi 5 ili kusikia. Daudi alichukua miezi 5 kabla hajafanya kilicho sahihi. Mfalme unayemuita leo anaweza kutenda sasa, anaweza kutenda asubuhi hii, anaweza kutenda dakika hii. Na wimbo unapoimbwa, kama yuko mama hapa anayesema kuna viharufu harufu hivi, kuna mambo mambo hivi ambayo ninataka mfalme aingilie kati, wimbo unapoimbwa wewe utapiga hatua uje hapa mbele. Utapiga hatua uje hapa mbele, tumuite mfalme pamoja. Tumuite mfalme pamoja. Karibu Aika.
Yote namtolea
Kama yuko mama katika ibada hii anasema kuna jambo ninataka kumlingana Bwana, njoo.
Yesu, moyo wangu ni wake,
Njoo. Piga hatua, njoo, njoo, njoo mbele, usiogope, njoo, njoo. Njoo. Huwezi kukata tamaa.
ninavutwa na upendo kwa hiyo najitoa yote kwa Yesu.
Huwezi kupoteza tumaini. Huwezi kurudi nyuma. Mfalme yuko tayari kusikia kilio chako.
Wimbo unapoimbwa, funga macho, anza kumlingana mfalme. Anza kuongea naye.
Upendo
Anza kuomba.
wako ushinda
Mlilie Mungu. Mlingane Mungu. Kuna mizoga inayonuka kwenye nyumba yako.
Yesu natoa
Kuna mizoga inayooza nyumbani mwako. Mwambie Mungu, ninakataa katika jina la Yesu. Nitalingana na wewe mpaka utakaposikia kilio changu.
yote namtolea
Kanisa linaomba, kanisa linaomba. Kanisa linaomba. Kuna mambo ambayo umeyakatia tamaa.
Yesu na inamia
Kuna mambo ambayo unadhani yamefika mwisho. Kuna mambo ambayo umerudi nyuma. Unasema nimefanya yote ninayoweza.
kwake
Rispa anasema bado, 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 bado. Hata kwenye mizoga tutang'ang'ana, tutalia, tutaomba.
nimeacha na anasa kwako Yesu nipokee yote kwa Yesu,
Kanisa linaomba, mlilie Mungu wako. Taja majina ya watoto wako. Taja majina ya mume wako. Yataje yote matatu. Mwambie Mungu, kuna harufu fulani ninaisikia na ninaikemea katika jina la Yesu. Kanisa linaomba. Yes, yes, yes.
yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda Yesu natoa.
Wito wa pili ni kwa wadada. Wito wa pili ni kwa wadada. Tunaishi kwenye dunia ambayo inatafuta kuchukua uhuru wenu. Wapo watu ambao wanataka kuwatwisha majukumu pasipo kusimama kwenye wajibu. Rispa alipoteza uhuru kwa kuzaa na mfalme. Tunaishi kwenye dunia ambayo iko tayari kuharibu reputation yako, jina lako. Wengi tuko hapa hatuna chochote, tulicho nacho ni jina safi. Rispa alipoanza tu kutembea na Abneri, jina lake Israeli liliharibika. Na yuko dada hapa, yuko dada hapa anasema, kwa neema ya Bwana ninaomba Bwana anitetee, ninaomba Bwana anipiganie. Sitaki kupoteza uhuru wangu ndani ya Kristo. Sitaki jina langu liharibike. Sitaki manukato ya tabia yangu yawe mabaya. Yupo mwanadada hapa ambaye anasema inawezekana nimewahi kufanya makosa na reputation yangu ikawekwa kwenye mashaka. Yawezekana nimewahi kufanya makosa na kuna namna ninasikia sina uhuru. Yuko dada katika ibada hii ambaye anaongea na mtu ambaye yuko tayari kumpotezea uhuru wake. Labda uko hapa na yupo mtu anakupeleka kwenye vitu ambavyo vinaiweka reputation yako kwenye maswali. Tunataka kuomba pamoja nawe pia. Tunataka kukuweka mikononi mwa Bwana. Tunataka kuliinua jina la Bwana na kuliita jina la Bwana juu yako. Wimbo unapoimbwa, dada yoyote anayesema sitaki kupoteza uhuru wangu na sitaki kupoteza reputation yangu, wimbo unapoendelea, wewe dada utasimama na utakuja hapa ili tuombe pamoja. Karibu.
Yote namtolea
Je, yupo dada wa namna hiyo? Karibu, njoo. Njoo. Unasema sitaki kupoteza uhuru, sitaki kupoteza reputation.
Yesu,
Nitasimama kwa kilicho bora.
nifanyeni we wako, nipe roho yako Bwana,
Wito ni kwa ajili yako. Njoo. Njoo. Njoo tuombe pamoja. Amen. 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 Wadada njooni hapa mbele, wadada njooni hapa mbele. Tunataka sisi wachungaji na mama zenu tuwaweke miguuni pa Bwana leo.
nilinde
Njoo, tunataka kukuombea.
daima, yote kwa Yesu,
Dunia inatafuta uhuru wako. Dunia inatafuta uhuru wako. Dunia inatafuta reputation yako. Unataka ulinzi wa Mungu, njoo. Yes sir.
yote kwa Yesu.
Yes. Njoo. Njoo tuombe pamoja. Amen.
Upendo wako ushinda Yesu natoa.
Wito wa mwisho, wito wa mwisho, wito wa mwisho. Wito wa mwisho ni kwa mwanaume aliyeko hapa.
Mwanaume ambaye amefika kwenye ibada hii na ameuona mzigo mzito ambao Mungu na matarajio makubwa ambayo Mungu ameweka kwenye mabega ya mwanamke, na anasema na mimi ninataka niwe sehemu ya wanaowainua wanawake hawa katika maombi. Nataka niwe sehemu ya faraja, sehemu ya comfort. Nataka niwe sehemu ya kuwainua na kuwasaidia na kuwatia moyo kwa maneno mazuri, kwa maombi. Ninataka tu niwe mkono, bega ambalo mama akichoka anaweza akaja akalia, bega ambalo binti akianguka anaweza akaja akasema, mzee, hapa nimeyumba, nahitaji msaada. I just want to be a support system. Maana vita wanayopigana ni vita kali. Mbingu ina matarajio makubwa kwa ajili yao. Na yupo kijana, yupo mwanaume anasema, kwa neema ya Bwana nataka nisimame kama support system kwa wadada na kwa wamama. Wimbo unapomalizikia, mwanaume wa namna hiyo nawe nakuita uje hapa mbele. Ninakuita uje hapa mbele tuombe pamoja.
Yote namtolea
Pastor Muganda.
Yesu na minao na sasa furaha ya ukombozi na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Kanisa, tuombe pamoja. Upendo wako ushinda, Yesu natoa.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu ishiye juu mbinguni, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Asante kwa kutukusanya kutoka maeneo mbalimbali, kuitika wito kuja kwa ajili ya kukuabudu, lakini pia kuleta haja zetu katika siku ya leo ambayo tuliiteua kama siku ya maombi ya wanawake. Na hivyo tumejumuika mahali hapa tukiwa tunajua uzito mkubwa ulioko katika mabega ya wanawake. Wamebeba dhamana kubwa ya watoto, waume zao, familia kwa ujumla, na mahitaji mbalimbali ambayo kila mmoja anaweza kuwa anayajua kwamba ni haja yake kama mama, lakini hata sisi wengine tunajua kwamba wakina mama wamebeba wajibu huo. Na asubuhi hii tunakushukuru na tunawaleta mbele zako kupitia kielelezo cha Rispa ambaye alikaa nje ya nyumba yake bila kujali urembo wake, umaarufu wake, lakini uchungu uliokuwa moyoni mwake Ulimfanya kuwa na ujasiri wa kukaa nje kwa miezi 5 akiwa anahangaika kuondoa laana kwa vijana wake ambao hata hawaishi, wamekufa, lakini akiwa anashughulika na andiko na uelewa wa Wayahudi, na hiyo ikaleta maamuzi tofauti katika kiti cha mfalme. Ujumbe huu ambao umetutia nguvu sote tuliofika mahali hapa, tunakusihi maneno hayo yakatendeke na kuthibitika katika maisha yetu watoto wako siku ya leo. Tukiwa mahali hapa, unatujua na unajua familia zetu. Unajua wakina mama namna ambavyo wanahangaika na watoto wao, vijana wao, wengine ni watu wazima, lakini wameharibikiwa, wamechanganyikiwa, wameanguka katika ulevi, wameanguka katika ushoga, lakini hata katika madawa ya kulevya. Mungu wetu, unajua aina mbalimbali za masumbufu ambayo wanawake wanapitia. Wamejitahidi kulea na kusaidia watoto wao kwa juhudi zote, na hata mwisho wanaona kwamba tayari kuna uharibifu, lakini bado wanahangaika. Hawawezi kuwatupa wale watoto na vijana. Huenda wanatoka huku na kule wakiwa wamepitia uzoefu mbaya, wengine ni wezi, na wanarudi nyumbani, lakini bado mama anatakiwa kumshauri mtoto wake, anatakiwa kumlea, anatakiwa kumpa chakula. Hivyo Mungu wetu, tunaomba uweke nguvu ya maombi ya bidii kwa wanawake. Wasaidie kuendelea kurudia rudia, kwa sababu ni utaratibu wako kwamba turudie kufundisha na kusaidia watoto wetu. Hivyo kila mmoja anapotaja jina la yule ambaye huenda ameumiza moyo wake sana, huenda katika watoto watatu au wanne kuna mmoja ambaye anamuona na anasema huyo hajatulia. Tunakusihi Mungu wetu, sikia maombi na utizame machozi ya watoto wako wanawake. Na ukifanya hivyo kama ulivyofanya kwa Rispa, basi kila mama ambaye amekuwa akilia kwa mwanae, basi aone majibu kama ambavyo Rispa aliona majibu kutoka kwa Daudi. Kwa namna ya pekee tunawaombea mabinti wametembea hapa mbele wakiwa wanaomba kile kilichomtokea Rispa kisitokee kwao. Katika ulimwengu ulioharibika, wanaweza kuwa mabinti wadogo wasio na uwezo wa kiuchumi na maisha yanawasumbua, na wanakutana na watu wazima, wanaume wenye fedha na mali, ambao wanafikiri kwamba wanaweza kuwarubuni na kuwachafua. Na wao wakati fulani wenda wangefikiri kwamba kupitia kuhusiana na hawa wanaume wenda wangefaidika sana. Lakini kupitia kielelezo cha Rispa tunagundua kwamba kucheza na dhambi kuna muda mfupi, na baada ya huo muda kuna maumivu na majuto makubwa. Hivyo tunaomba kwa hawa mabinti na wale ambao wanasikiliza kule mtandaoni, wafundishe kujua kusema kwamba hapana kwa dhambi. Na hiyo hapana iwe inayotoka moyoni, ni ile ya kudumu walionayo, waliojengewa, wanakuwa nayo, kwamba wao watakuwa imara mpaka pale watakapopata wenzi wao wa maisha. Hivyo tunaomba hawa waliosimama kwa Kwa sababu huenda wengine wako katika wakati huo wanaohitaji wenzi, wapatie wenza sahihi kwa wakati, ili waepushe na hii changamoto ya kujaribiwa. Lakini kila watakapojaribiwa wape ushindi. Wako wanaume mahali hapa wamesimama, tukiwa tunakubaliana pamoja kwamba tutashika mikono ya wanawake na kusaidiana nao katika kuwaombea. Na hao wakina mama wakati fulani wakijikuta wana maumivu na uchungu, wakitamani kupata ushauri na msaada, basi wanaume wanasimama kwamba watapigana pamoja nao, wakiomba pamoja nao, wakitoa ushauri na msaada mbalimbali ili kurejesha matumaini kwa wanawake, lakini pia na watoto. Mungu wetu, asante kwa matumaini unayotupatia, kwamba wewe unampenda mwanamke, kwamba unatupenda mmoja baada ya mwingine. Sasa kuwepo kwetu mahali hapa kutupatie sura mpya ya kuanza maisha ya imani. Kama kulikuwa na hali ya kukata tamaa, wakati fulani tukafikiri wenda tungetukana na kupigana na kulaumu, tukumbushe kwamba hiyo haitatosha na wala haitasaidia. Kitakachotusaidia ni kurudi katika madhabahu na kulia na kuliitia jina lako Bwana. Kwa maombi familia zetu zitasimama. Hebu Bwana, dumisha roho ya maombi ndani yetu, ile roho iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo ya kuomba hata usiku kucha, tunakusii idumu katika mioyo yetu. Tuwe waombaji, wanawake kwa wanaume, mabinti kwa vijana, watoto kwa jinsia zote, tufanye kuwa waombaji. Kubali maombi ya watoto wako walioyaweka kwenye maboksi, na hata wako wengine ambao walitupigia simu wakisema kwenye maombi ya asubuhi mtukumbuke. Baba, tunawakumbuka wanawake ambao wako maeneo mbalimbali, wanakutana na changamoto mbalimbali, wakati fulani wanakutana na magonjwa mazito. Tunaomba ponya magonjwa yao. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu na wa haki. Hatukufundishi, lakini wewe Roho wako Mtakatifu alisema anatuombea kwa kuugua kusikoelezeka. Basi utafsiri maombi ya kila mmoja wetu katika mioyo yetu, kwani tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Nuru ya uso wake iwaangazie na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu aongoze hatua za miguu yenu. Awabariki mwingiapo na awabariki mtokapo. Awabariki mchana na awabariki usiku. Mwenyezi Mungu awabariki mketipo na awabariki msimamapo. Katika juma hili ninaomba Mwenyezi Mungu akabariki kazi za mikono yenu.
na awasaidie kuwa mashahidi waaminifu kwa ajili yake. Tunaomba baraka tele katika uzao wa matumbo yenu. Watoto wenu wakaitwe heri katika mataifa na wakawe nuru inayong'aa katika dunia hii. Tunaomba Mwenyezi Mungu aponye magonjwa yenu asubuhi ya leo. Muondoke hapa mkifurahia furaha kabisa ya uponyaji wa magonjwa ya kimwili, lakini zaidi muondoke hapa dhambi zenu zikiwa zimesamehewa. Tunayaomba hayo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa asubuhi ya leo? Tunashukuru sana. Nitumie nafasi hii kwa namna ya pekee sana kukushukuru Pastor Baraka kwa kukubali, lakini pia kwa kutuhudumia asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana. Ninashukuru pia viongozi wetu kukubali kuabudu nasi asubuhi ya leo. Mwenyekiti Pastor Peter Mganda, tunashukuru sana kwa kuwa sehemu yetu asubuhi ya leo. Ninajua umekuwa mdau wa kufuatilia huduma za maombi toka hapa Magomeni kila asubuhi, lakini leo imekuwa heri tena tukipokea baraka za maombi kutoka kwako, lakini pia ukiwa mmoja wa waabudu. Mungu akubariki sana. Nishukuru pia Madamu Mseli kwa kuja na kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana. Na katikati yetu nimewaona wachungaji wengi ambao wako katikati yetu. Nimemuona mchungaji Amoni mahali fulani, nimewaona wachungaji kadhaa. Mungu awabariki wote ambao tumekuja, na viongozi wa huduma za wanawake, asanteni pia kwa kuwa na programu hii nzuri. Mungu awabariki sana. Na washiriki wote asanteni kwa kuja katika ibada ya siku hii ya leo. Leo tunaendelea na semina zetu, lakini kwa ratiba za kanisa tutakuwa tumekoma hapa. Liko jambo linalokuja mbele yetu. Niwakaribishe viongozi wa kina mama waje watupe mwelekeo, tunaelekea wapi baada ya hapa. Karibuni sana.
Asante Pastor. Baada ya huduma ambayo tumekuwa nayo, kwa kuwa kwa sehemu kubwa Pastor ameshatoa shukrani, lakini na mimi naomba niwashukuru wote kwa kushiriki pamoja nasi kuanzia siku ya jana. Shukrani za dhati kwa uongozi wa kanisa kuanzia ngazi ya union, ya conference na ya kanisa mahalia kwa kuwezesha.